Kuelekea ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, usiku wa Zuchu, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa. Of course tunafahamu kuna ma celebrity kibao ambao wanatamani kuwepo kwenye hiyo siku, lakini pia mialiko imeshaanza na ni siku ya tarehe 18 ya mwezi huu ambapo Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa, mbali na kwamba tulimuona akizindua albamu yake kipindi cha Corona, lakini hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa anaweza kutambulishwa. And of course tunafahamu watu wengi wamekuwa na shauku ya kuona kile ambacho Zuchu atakifanya, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akiimba, watu wengi wanatamani kumuona akiimba live. Sasa kuna mastaa mbalimbali ambao wameanza kualikwa, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiwaposti mastaa mbalimbali. Hii imekuwa ni kawaida, na kama unakumbuka kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize Afro East kulikuwa kuna mastaa kibao ambao walialikwa. Sasa na Zuchu ameanza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wameanza kushangazwa na mastaa hawa ambao wamekuwa wakialikwa na Zuchu. Tunaweza tukasema kwamba Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye anakuja kufanya vizuri sana kwa kile ambacho kinaonekana, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo ameweza kuiachia jana akiwa amemshirikisha mama yake Khadija Kopa, moja kati ya nyimbo ambayo imekuwa kubwa sana, taarabu fulani hivi amazing, na kila mmoja ameweza kuenjoy kile ambacho ameweza kukiimba mule Zuchu. Ukimwangalia mama Khadija Kopa jinsi ambavyo ameweza kuumiza, lakini pia Zuchu ameweza kufanya ya kwake. Sasa hawa ndio mastaa ambao wamekuwa wa kwanza kwanza kuweza kualikwa, kupewa mwaliko na official Zuchu. Zuchu msanii ambaye kwa sasa wanamuita Chuchu kutokana na kile ambacho aliweza kukikosea Rais John Pombe Magufuli. Nafikiri hii itakuwa AKA yake ya kwanza kabisa baada ya kufanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Tumeona Zuchu akitumia kama official Zuchu, lakini Rais John Pombe Magufuli alikosea na kusema Chuchu, so saizi anakuwa anaitwa Chuchu na vitu kama hivyo. So, kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ameweza kumposti wa kwanza kabisa kupostiwa na Zuchu alikuwa ni Jokate Mwegelo, na Zuchu akaweza kuandika ujumbe fulani hivi. Sasa hatujui mahusiano ya Zuchu pamoja na Jokate Mwegelo kuna kitu gani hapa katikati, na tunafahamu Mwegelo ni mmoja kati ya warembo ambao anafanya vizuri sana kwenye sekta yake. Zuchu kaandika hivi, akasema kwamba nashukuru mno kwa kupokea mwaliko wangu. Ni heshima kubwa kwangu kupata bahati ya kutumbuiza mbele ya macho yenu siku hiyo ya tarehe 18 ya Julai. Na niwe mkweli, bila nyinyi haiwezi kuwa show, haiwezi kuwa historia. Hivyo basi, kwa watu wote mlitenga muda wenu kuja kuniunga mkono mdogo wenu, nawaambia asante na shukuru. Naomba nichukue nafasi hii kuanza kutambulisha wageni wetu waalikwa tarehe 18 Julai Mlimani City. It is confirmed, Mheshimiwa Jokate Mwegelo atajumuika nasi kwenye usiku wa asante na shukuru. Thank you mheshimiwa. So ni vitu ambavyo vimeanza kuwa vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza kwa nini wa kwanza Jokate Mwegelo na vitu kama hivyo. So ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa akiwa inspire. Pia tulimuona akifanya ile Tokomeza Zero ambayo iliweza kutrend sana na wanafunzi wa saizi wanafanya vizuri sana. Lakini Zuchu hakuishia hapo, akaja akamwalika mwanamke mwingine wa nguvu, Flavian Matata, ambaye ni mmoja kati ya warembo ambao amekuwa akifanya vizuri sana. Tumemuona pia amekuwa akiongelea kuhusiana na masuala mbalimbali ya wanawake na vitu kama hivyo. Pia akaandika caption ambayo inasema kwamba my sister, mwana maendeleo, mdada anayetuinspire sisi wadogo zake, Flavian Matata naye atakuwepo kwenye usiku wa asante na shukuru Mlimani City. Huyu ni Flavian Matata ambaye ameweza kupokea mwaliko wa Zuchu. Mastaa mbalimbali wamekuwa wakialikwa, na tunafahamu kwamba kuna wengi wanatamani kuwaona baadhi ya mastaa, na kuna vitu vitatokea kwa sababu kuna mialiko hii imeendelea kutolewa na vitu kama hivyo. Tunaona Zuchu akiendelea kuposti mpaka itakapofika siku ya tarehe 18, kuna watu lazima watazungumza. Lakini mmoja kati ya watu ambao pia Diamondplatnumz ameweza kumposti ni Jokate Mwegelo. So watu wakawa wanajiuliza kuna mchango gani, lakini ana mchango mkubwa sana kama DC. Na Zuchu hakuishia hapo, kamwalika pia mwingine ambaye anafanya vizuri sana. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki, Master J, ambaye ameweza kualikwa. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na wakawa wanajiuliza kuna vitu gani hapa katikati kuhusiana na mwaliko ambao ameweza kumpa Zuchu. Joseph Kusaga. Wengi wamekuwa wakijiuliza na kutamani kufahamu Kwa nini Zuchu kamwalika Joseph Kusaga? Tunafahamu hizi bifu za radio, television na vitu kama hivyo zimekuwa kubwa sana, so watu wengi wanaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawatohudhuria kwenye hii hapa Asante ya Zuchu ambayo itakuwa ni usiku. Lakini Zuchu bila kupepesa macho ameweza kumposti Joseph Kusaga na akaandika, barabara ulioichonga kwenye industry ya sanaa Tanzania, naamini ni moja ya mchango uliofikisha uwepo wangu kwenye sanaa leo. Uwepo wako ni thamani kubwa kwangu. Asante baba, at Joseph Kusaga. So hawa ni mastaa mbalimbali, watu maarufu ambao wameendelea kualikwa, na hii imekuwa gumzo kidogo baada ya kuona comments nyingi ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii mialiko. Mastaa kibao sana tunategemea kuwaona, lakini pia story nyingi sana zitazungumziwa kuhusiana na watu ambao watahudhuria kwenye hii ambayo tunaiita ni usiku wa Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa pale Mlimani City. Wengi wanatamani kuwepo, lakini tumeshaanza kuwaona hawa, na tutegemee pia kuendelea kuona posti tofauti tofauti ambazo Zuchu atakuwa anaziposti kuhusiana na mastaa. Mimi namkubali sana Zuchu, sijui kwa upande wako wewe unakipenda kitu gani, jinsi ambavyo anaimba au jinsi ambavyo anacheza, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona kama Zuchu hana kiuno hivi, lakini kwenye nyimbo ambayo ameweza kuiachia pamoja na mama yake, of course utakuwa umeona jinsi gani ambavyo mwanadada Zuchu anayanyonga mauno. So ni usiku wa Zuchu Mlimani City siku ya tarehe 18 Julai, na hawa ndio mastaa mbalimbali ambao wameendelea kualikwa. Endelea kubaki na sisi kwa sababu tutakupa update zote za mastaa ambao watazidi kualikwa kwenye usiku huu wa Zuchu.
Zuchu aka Chuchu aje kwenye microphone. Makofi jamani, jamani, peni nafasi yake jamani.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitangulize shukrani kwa media zote mliofika hapa. We are family, na hii ina prove kwamba support mliokuwepo nayo kwa upande wenu ni kubwa sana. Kila mtu amekuja hapa kwa wakati sahihi, hakuna aliochelewa, labda sisi kutokana na misukosuko njiani. Kwao ningeomba samahani kwenu na nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, ni muhimu sana. Lakini kabla sijaongelea tukio lililotuleta hapa la tarehe 18, ningeomba kwa dakika chache tu nitoe shukrani kwa kila mmoja mnayemwona hapa au ambao hawakubahatika kufika. Wa kwanza kabisa naomba nimuongelee rafiki yangu Mbosso. Okay. Watu wanasema uandishi wangu unafanana naye, lakini kabla ya Mbosso mimi nilikuwa naandika. Na nilikuwa naandika muziki na nilikuwa na nyimbo nyingi. Lakini nakumbuka Mbosso alipokuja WCB, yani hata hiyo saa 8 usiku nikimpigia simu nataka kurekebishwa sehemu, atanirekebisha huenda kwa kunichamba kwa nini, lakini Zuchu hiyo ni mbaya. Imenijenga sana kiuandishi, niseme uongo. Kwa hiyo Mbosso pia alinitambulisha kwa maproducer. Mimi nilikuwa msanii, mimi ni msanii mchanga mpaka sasa, lakini kupata access ya kufanya kazi na maproducer wanaoamini kwenye industry ya muziki sio rahisi kama watu wanavyotegemea. Lakini Mbosso alinishika mkono kwa sababu ile safari yake ilikuwa tayari ishaanza kwenye moto, kwa alikuwa anaaminika na maproducer wengi. Alinishika mkono akanipeleka kwa Moko, akasema Moko, huyu ni dada yangu, msaidie, hana pesa. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana Mbosso. Naomba nimuongelee dada Lynn. I know watu wengi wanapenda kuweka maneno ya fix katikati wanapokuwepo wanawake wawili. Mimi nataka watu wajue kwamba dada Lynn hata akinikosea haitakuja kutokea mimi kumvunjia heshima. She's my sister. I remember one day kipindi tuko ofisi ya Sinza, Wasafi ya Sinza, nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta dada Lynn ana makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, wewe njoo hapa, panda gari. Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Kaambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo naenda kulala nyumbani kwangu. Nifika kule akaniambia, yaani wewe usichokijua pale Nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu dada Lynn